Inatusaidia kiafya, lakini pia inatusaidia kuzungumza mambo nje ya kazi. Kwa mfano hapa nitakapokuwa nacheza netball naweza kuwa na mkaba mtumishi au mtumishi ndo ananikaba mimi. Kwa hiyo atakuwa anafurahi kwamba yani yuko pale anashindana na spika. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linatuunganisha pamoja, ukiacha tu upande wa afya, lakini linatuweka pamoja kama watumishi wa bunge, lakini pia upande wa wabunge. Lakini hapa tumealika taasisi nyingine mbalimbali ambazo tunacheza nazo. Kwa hiyo kwa upande wa netball sijajua tutacheza na watu kutoka taasisi gani. Ile nayo inatuweka karibu na hizi taasisi nyingine, ni zile ambazo tunazisimamia moja kwa moja, lakini nyingine ni zile ambazo zinatoa huduma hapa nchini. Kwa hiyo tunafurahi kucheza nao, na wao wanakuwa na mambo ambayo wakati mwingine wanauliza mkiwa mnacheza hapa, basi inafurahisha. Katika Bunge Bonanza kwa kweli kadri tunavyoendelea ubunifu unazidi kuongezeka. Kwa mfano leo michezo mingi imekuwa mingi zaidi kuliko ya huko nyuma. Huko nyuma tulikuwa na michezo kama 18 hivi. Sasa hivi inafika sijui zaidi ya 25. Unaona hapa watu wanacheza ni ingia toa, mchezo ambao hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui ingia toa ni nini, lakini naona hapo kumbe ukikosea ukavuka mstari ndio ingia toa. Lakini pia tumeona leo kuna michezo ambayo imehusisha watu wenye ulemavu ambao wengine wamezuia pikipiki, mwingine pikipiki inapita juu yake. Kwa hiyo huu ubunifu unaendelea, lakini nia ni kuonyesha kwamba kwa mfano hiki kipengele cha watu wenye ulemavu namna walivyoshiriki ilikuwa ni kuonyesha kwamba watu wenye ulemavu pia wanaweza kushiriki kwenye michezo kwa ile ambayo wanaiweza. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba sishiriki kwenye michezo kwa sababu mimi ni mtu mwenye ulemavu. Hapana, lazima aone vile viungo ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia anaweza kuvitumia katika michezo ya aina gani.
Pengine mheshimiwa, tuone Bunge Bonanza ikiwa ni mwendelezo.
Kwa kweli ni mwendelezo. Hata hili kama nilivyosema kwamba hawa wadau wetu hawa Azania Bank peke yao tu, hili ni bonanza la pili, lakini wako wadau wengine ambao tumeshafanya nao mabonanza mengi, na nasema ni endelevu kwa sababu tangu tuanze hakuna bunge ambalo tumekaa alafu tusifanye bunge bonanza. Tofauti tu ni kwamba mwamko unazidi kuwa mkubwa kila mwaka, ama tuseme kila bonanza tunapofanya. Kwa mfano la leo mahudhurio ni makubwa zaidi, sio tu ya upande wa wabunge, lakini pia ya wananchi. Mwaka huu wamekuja, ama niseme bonanza hili la Januari, wako wananchi ambao wametoka huko kwenye majimbo yetu wamekuja hapa kwa ajili ya hili bonanza na wanakaribishwa. Kwa hiyo ni bonanza la wabunge, lakini pia ni bonanza la watumishi, lakini pia ni bonanza la wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi anakaribishwa, na leo wananchi kutoka maeneo mbalimbali wamekuja wengi sana.
Mpaka umeniona mimi nimekubali kushiriki hapa kwamba ni jambo ambalo ni la msingi sana. Wao ni watunga sheria na mojawapo ya sheria na kanuni zinahusu masuala yetu ya michezo, lakini unajua pia sisi tunahitaji gharama kwenye kuendesha michezo yetu na bajeti zinapitishwa na Bunge. Kwa hiyo ni jambo la msingi, lakini pia wanakwenda kusaidia jamii kwa ajili ya kupambana na yale magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza ambayo saa nyingine yanasababishwa na tabia za maisha, kutofanya mazoezi, kutofanya michezo. Kwa hiyo ni jambo la msingi kushiriki.